Ya kutrade kushuka chini and then na trade. Kumbuka market ina move kutoka kuchukua inside liquidity, ikimaliza kuchukua inside liquidity inaenda kuchukua outside liquidity. Naomba nikuonyeshe kwa hii. Sasa mimi kama mimi ningeingia hapa, umeona hii candle ndio imetengeneza fair value gap, then nikasubiri market retrace mpaka nusu yake ambayo ni hapa. So hapa nikaweka order yangu ya ku sell, then order yangu ya ku sell, outside liquidity nyingi ziko hapa, kuna outside liquidity iko hapa na kuna outside liquidity nyingine iko hapa, sawa. Sasa hizi outside liquidity zangu zinakuwa controlled na RSI. RSI ni hii chart ya huku chini ina 15 na 85. Nikiona iko below 15 najua that is dangerous, so natoka. Nikiona iko above 85 najua that is dangerous, natoka. So that's how I trade.